Sikiliza, kama haujui sababu iliyokufanya uwe hapa kanisani, sahau kuhusu kufanikiwa. Watu wote wanaofanikiwa makanisani ni watu ambao wanajua kwa nini wapo makanisani. Kwa nini? Mtu anajua mimi nipo kanisani kwa sababu namba moja, nataka kwenda mbinguni, lakini kabla ya kwenda mbinguni kuna ofa ambayo Mungu anaitoa. Naitaka hii ofa, ofa ya uzima, ofa ya uchumi mzuri, ofa ya kuinuliwa, ofa ya heshima. Kwa hiyo nikihamahama kanisani nitakupishana na muujiza wangu. Na anachagua kanisa lake moja, anafundishwa ukweli ili aende mbinguni, lakini pia anatulia hapo. Mungu hana tabia ya kukurupuka kwenye kutenda. Mungu hakurupuki kwenye utendaji. Mungu ili amtendee mtu ni lazima kwanza ampime uvumilivu wake. Sasa kama wewe leo uko hapa, kesho kwa mtumishi fulani, unategemea Mungu atakutendea? Never. Watu wote ambao wanachelewa kupokea ni watu wanaohamahama. Watu waliotulia sehemu moja, muujiza wao unakuwa mkubwa. Mtu anayehamahama ataishia kuponywa tumbo, lakini uchumi never. Mtu asiyetulia kwenye madhabahu moja ataishia kuponywa mafua, ataishia kuponywa malaria, ataishia kuponywa mguu, ataishia kuponywa maumivu ya kichwa. Lakini watu wanaotulia kanisani, watu wavumilivu makanisani, ni watu ambao shuhuda zao zinakuwa za kutikisa. Mtu anasema nimekaa kwenye kanisa kwa miaka 7, lakini Bwana mwaka wa 8 amenikumbuka. Mtu wa Mungu, tulia kanisani, usiwe kahaba wa kiroho. Kahaba wa kiroho ni mtu ambaye leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Kila mtumishi anayevuma ni mtumishi wako. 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 Huwezi kutulia. Umekuwa kama mtu ambaye huna msimamo. Yaani ukisikia kuna mtumishi wa mafuta umeenda. Ukisikia kuna mtumishi wa chumvi umeenda. Umesikia kuna mtumishi wa kitambaa cha upako umeenda. Mtumishi wa kupeleka nywele umeenda. Mtu wa Mungu, hii yote ni kwa sababu hujui nini unachokitafuta kanisani. Hujui nini unachokitafuta kanisani. Hujui nini unachokitafuta kanisani. Sema kwa hapo. Imeiza. Okay. Hujui nini unachotafuta kanisani. Hii imekufanya umekuwa mtu wa hovyo. Kwa nini mtu wa hovyo? Kwa sababu moja kubwa. Hujui nini ambacho kimefanya uende kanisani. Mtu yoyote ambaye hajui kilichomfanya aende kanisani nini, huyu mtu utamkuta kila sehemu. Leo yuko na Nabii George, kesho kwa Nabii Franki, kesho kutwa kwa Nabii Kadada, kesho siku nyingine kwa Nabii Mwisa Kambwinda. Yuko kila sehemu. Kwa nini? Hajui nini ambacho kimefanya kanisani. Do you know kwa nini upo kanisani hapo leo? Nakuuliza wewe unanitazama, wewe ndio wewe. Ndio wewe hapo, wewe naye kutolea macho wewe. Kilichokufanya upo kanisani nini? Sababu hasa ile kufanya uwepo kwenye hilo kanisa unaijua? Hauijui. Hiyo ndio maana inakufanya wewe unayumba yumba. Leo hiyo kwenye hilo kanisa, kesho kabisa unahama kwenda kwenye kanisa lingine. Hata hivi ninavyoongea na wewe, umepanga Jumapili ijayo usiende kwenye kanisa lako, uende kanisa lingine, na imekufanya umechelewa. Miujiza mikubwa kwa watu ni wale ambao wametulia kanisani kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5. Hawa nao hamahama wataisha kusema hivi, nilikuwa naumwa na tumbo tangu nimekuja hapa siumwi tena. Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo tangu nimekuja hapa sisumbuliwi tena na mapepo. Mtu wa Mungu, sio usumbuliwi na mapepo, yapo yamelala. Huko ulikokuwa unaenda yalikuwa yanatibuliwa tibuliwa, at least hapo ulipoenda yamelala. Yani maana yake hamna upako, hamna chochote. Ndio maana usumbuliwe. Wewe unaona uko okay, lakini ukitaka kujua kwamba mambo hayaendi, jiulize, nenda kafanya biashara. Je, biashara imechanua? Angalia ndoa yako imekaa vizuri. Angalia wanao shule wanafollow vizuri. Angalia kwenye kazi zako mambo yanakwenda. Kwa mapepo yamelala yametulia. Wewe unaona uko sawa, hauko sawa my friend. Mtu yoyote asiyejua sokoni amefuata nini, wewe na uhakika huyu mtu hawezi kupata chochote chema. Mtu yoyote ambaye hajui sokoni amefuata nini, utamkuta akihangaika. Akisikia memory card, memory card anaenda. Akisikia sui kanzu kanzu anaenda. Akisikia sui viatu viatu anaenda. Mtu yoyote ambaye hajui kanisani amefuata nini, anafananishwa na mtu ambaye ameenda sokoni akitafuta fundi wa miswaki. Waza, umeenda kutafuta fundi wa miswaki sokoni, fundi wa miswaki atengeneze mswaki wako. Umesha kumuona fundi wa miswaki? Utatafuta kuanzia muda wa soko kuanza mpaka muda wa soko kuisha, hautampata. Kwa nini? Haujui nini ambacho kimekufanya uende kanisani. Watu wa Mungu, watoto wote wa hovyo, Wakristo wote wa hovyo, Wakristo wote wapumbavu ni wale ambao hawana msimamo. Wapi wanamsikia Mungu wao? Kila mtumishi ni mtumishi wao. Mkristo yoyote ambaye anahamahama hajui wapi analisha nafsi yake. Kila sehemu analisha nafsi yake. YouTube imekuwa ni kanisani kwake, Instagram kanisani kwake, kila mahali kanisani kwake. Huyu ni wahovyo. Usitegemee kwamba atakuwa na muujiza wa kutisha. Narudia kusema hivi, watu wote wanaokaa kanisani kwa muda mrefu ndio ambao wanavuna. Namalizia kwa kusema hivi, watu wote ambao wanapokea miujiza mikubwa ni wale ambao wametulia kwenye kanisa kwa muda mrefu, wameshiriki mateso ya kanisani kwa muda mrefu, wamekaa kanisani kwa muda mrefu, wameshiriki Kila aina ya kazi kanisani. Shuhuda zao hawa watu zinakuwa ni kubwa. Watu wanaopokea shuhuda ndogo ndogo ni wale ambao leo yuko hapa, kesho yuko pale. Hawa wataishia kusema nilikuwa naumwa na tumbo nimepona. Hawa wataishia kusema nilikuwa nasikia maumivu kwenye kichwa changu, lakini baada ya kuombewa nimepona. Kwa nini? Kwa sababu hawana miujiza yote mikubwa mikubwa ya kusimulia. Wao wamekuwa ni watu wa kuombewa kichwa tu, lakini hamna mishuhuda mikubwa. Unataka kuwa na ushuhuda mkubwa? Unataka kumuona Mungu katika hatua kubwa? Unataka kumuona Mungu katika level kubwa za ajabu? Jambo ni moja tu. Jambo ni moja. Chagua kanisa lako moja, lipa gharama hapo. Lihakikishie hilo kanisa linakuwa kwa wewe kuwepo hapo. Kainjilishe. Kama ni una kitengo chochote kifanye kwa uaminifu, utashangaa vile Mungu anakuinua. Mungu hainui mtu anayerukaruka. Mungu anamuinua mtu aliyetulia. Watu wote ambao baraka zao zilipokaribia, shetani alikuja akawanongoneza. Watu wote ambao walikaa kanisani wakatulia, baraka zao zilipokaribia, shetani alikuja akawanongoneza, akawaambiaje? Kuna mtumishi mmoja pale, nywele tu, nywele tu, unapeleka nywele tu, unaombewa, unatoka. Kitambaa cha upako anakupatia, umetoka. Mafuta ya upako amekupatia, umetoka. Chumvi ya upako amekupatia, umetoka. Kwa hiyo unatoka kwenye kanisa lako ambalo umelipa gharama kwa miaka mingi, unaenda kwenye kanisa ambalo umeahidiwa chumvi. Wewe chumvi ikutendee kwa jema lipi ulilonalo wewe? Yaani eti chumvi tu ikutendee. Umemsaliti Mungu kwa kuhamahama kanisani, kuamini kwamba kule hamna Roho Mtakatifu. Eti umeenda kwenye kanisa la mtumishi fulani, eti chumvi ikutoe. Kweli dada, hivi unaamini chumvi inakupa mume kweli? Yaani mume wako kabisa analetwa na chumvi. Kabisa dada, umeamini kabisa kwamba maji ya upako, kwa kunywa maji ya upako hivi unapokea muujiza. Dada, pole sana. Pole sana dada yangu. Nikushauri jambo. Rudi kanisani kwako ulikolipa gharama. Baraka yako inakusubiri pale. Rudi kanisani kwako ulikolipa gharama. Baraka yako inakusubiri pale. Mungu kwenye Isaya anasema, nalikuja naliita, hapakuwa na mtu. Nalikuja sikuona mtu. Alikuja wapi? Pale kwenye madhabahu yako, ile ambayo uliitumikia kwa muda mrefu. Ile madhabahu yako ulitumikia kwa muda mrefu, katika jasho, katika vilio, katika mateso, ukalipa gharama, baraka yako iko pale. Hauwezi kuvuna jambo lote kubwa la kushtisha, la kumshangaza shetani au adui yako kwenye kanisa geni. Mtu wa Mungu, mgeni hatambi. Narudia tena, mgeni hatambi. Mgeni hajui wapi chumvi inawekwa. Mgeni hajui wapi nyanya zinakaa. Mgeni hajui wapi asali inakaaga. Mgeni hajui wapi siri ya jiko ilipo. Mgeni hajui wapi pa kutupia takataka. Na mgeni hajui wapi hakiba ya fedha inakaa. Kwenye hilo kanisa ulilopo, wewe ni mgeni. Rudi kanisani kwako. Kamwombe msamaha mtumishi wako. Kamwambie mtumishi, nimekosea. Naomba unipe nafasi nitengeneze na madhabahu. Atakusamehe, atakupa madhabahu, utaomba msamaha pale, utamwambia Mungu akusamehe. Baraka zako ziko madhabahuni zinakusubiri. Na ukitubu kwa kumaanisha na ukaamua kurejea pale, ukaamua kuifanya kazi ya Mungu kwa upya na kukiri makosa yako, Mungu atakurehemu. Utaanza upya na utatendewa kwa ukubwa. Mungu ni wa rehema sana, atakutendea kama ukiwa na mvumilivu. Usihame kanisa kwa sababu eti umesikia kuna mtumishi fulani ambaye akiweka mkono one touch umepokea. One touch ikikupa muujiza utaondoka kwa mara moja. Kama muujiza ulikuja kwa one touch, utaondoka kwa one mistake. Ukikosea kosa moja tu, muujiza umeondoka. Hebu waza, baba wa kufikia na baba yako, unadhani watu wana uchungu sawa na wewe? Baba wa kufikia hana uchungu na wewe, lakini baba yako ana uchungu na wewe. Sikufundishi haya eti kwa sababu mchungaji wako kwa aliko anakuhitaji sana, wala hana hata shida na wewe. Ndio maana umeondoka, bado anajenga nyumba yake, anajenga kanisa lake, anajenga shule yake, anajenga kiwanda chake, shamba lake linaendelea, ufugaji wake unaendelea. Hana kitu ambacho hajafanya eti kwa sababu ya kuondoka. Anaendelea, ila wewe ndio unakwama, unatangatanga, baraka yako hakuna. Mchungaji wako hawezi kukwama eti kwa sababu umeondoka, hawezi kukwama. Yule ni mtumishi wa Mungu. Mungu anajua namna ya kumsimamisha, ila wewe huwezi kufanikiwa. Utatangatanga mpaka mwisho, hautapata baraka yoyote. Baba yako anayo baraka yako. Mwana mpotevu alienda, lakini mwisho wa siku magumu yalipompata alikumbuka nyumbani. Kwa nini? Nyumbani ni nyumbani.
Mgeukie rafiki yako ambaye mmehama kwa mchungaji wako, mwambie turudi nyumbani, kumenoga. Baba yako atakusamehe na atakupokea na mtaishi vizuri sana. Hautajutia tena. Na ukipata nafasi ya kuomba msamaha, usirudie kosa. Baki hapo. Bwana atakutendea mema. Bwana atakuheshimu. Shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii Dennis. Sikufundishi haya kwa sababu mchungaji wako ana shida na wewe, ila wewe unamhitaji mchungaji wako. Unajua kwa nini uko kanisani? Haujui. Jiulize kwa nini uko kanisani. Ukipata sababu kwa nini uko kanisani, rudi kanisani kwako. Ukifika pale, omba msamaha. Rudi kwenye kitengo chako. Piga kazi ya Mungu. Mungu ni wa rehema, atakusamehe sana. Shalom. Nakupenda sana na naamini ujumbe huu utaleta badiliko kwenye maisha yako. Bye bye.